Sawa, kwenye iftari leo tuko na Mwene, naye pia alitokea kwenye iftari ya Kombolela leo. Mambo, uko vizuri?
Poa, niko vizuri.
Babako ulimpata?
Babangu mwenzangu sijampata, maana kanipotezea kama anijui. Ila mimi nashukuru, namwangalia tu. Atakapokaa akiona mwanangu namhitaji atanitafuta, na mimi akinitafuta nipo mwanae namsubiria.
Mwene, upo kwenye iftari ya Kombolela, ila sikumbuki pia kukuona kwenye Kombolela. Labda mwaliko hapa nani amekupatia hususan kwenye Kombolela?
Mimi siko kwenye Kombolela, ila namshukuru sana sana Bosi Abduli. Aliona uwepo wangu na uona umuhimu wangu, alinipigia simu, dada yangu kuna kitu nakiandaa ila nitakualika, nikamwambia sawa. Jana akanipigia simu akaniambia nina kadi yako, kutakuwa kuna futari. Nashukuru kwa kunithamini na kunionyesha heshima yangu. Nashukuru sana.
Okay, Mwene ni shabiki sana wa Simba Yanga ile. Yanga. Kukiwa Yanga inacheza unakuwaga una mizuka. Mizuka gani ambayo inakuwa inakupata kwenye Yanga wakiwa wanacheza?
Yanga ikiwa inacheza, yani na kwanza zile dakika 90 ndio ninazozisubiri, ndio zinakuwa za umuhimu kwangu kuliko dakika zote. Na Yanga ikishinda uwage na furaha yangu. Uwage na kesha usiku kucha kwa furaha na kushukuru Mungu kwa ajili ya ushindi.
Mwene, ikitokea mtu amekusingizia jambo ambalo hana ushahidi nalo, action yako inakuwaje?
Action yangu naumia sana sana sana, yani vibaya mno. Naumia kwamba mtu ananiambia kitu ambacho hana ushahidi, na ushahidi nilimpelekea, lakini bado ananitangazia mambo mabaya. Mtu unampelekea mwenzio ushahidi wangu huu hapa, mbona hivi na hivi sivyo? Mtu anakusingizia amekusaidia, kumbe hajakusaidia, yani kivile unazidi kuumia hata kama ni wewe. Mtu saizi anakuambia kwamba yule hana fadhila, nimemsaidia sana. Ni bora kama kuna ubaya umemfanyia umfate, bwana kuna moja mbili tatu umenikosea, ili upate kumwomba msamaha wa binadamu. Pengine kuna vitu unavifanya mwenzako unamkosea ujui.
Okay, usitake umtaje jina mtu, ila niambie, uliwahi kusingiziwa ama kuzuliwa kitu gani na kikakukwaza sana?
Mimi nishaye kuzuliwa vitu, nishaye kuzuliwa na mtu kanipangia nyumba nzima, nishaye kuzuliwa na mtu kwamba yule kaka yake mgonjwa, yule kaka yangu tumbo moja akaniambia mgonjwa, mtu kashaye kunizua na nikaumia kupita kiasi. Na alioniambia huyo mtu alioniambia kwamba mtu fulani anasema kwamba wewe kaka yako ni mgonjwa, ni mtu wa kakaangu. Na kweli yule mtu akawa kaenda kucheki afya yake, yuko na kakaangu, akawa afya yake ni nzuri na maisha yanaenda, na mimi mwenyewe na hivyo maisha yanaenda. Lakini ni kitu ambacho kiliniumiza kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda kutoka moyoni mwangu, nampenda na ninamheshimu na ninaendelea kumheshimu, lakini alikuja kuniambia jambo zito, afu nikaja nikaambiwa na watu wa karibu wake sana, yani wa ndani sana, nikaja nikaambiwa, bwana usimuone mwenzio anakuchekea, kuna jambo moja mbili tatu anakuambia. Nilishangaa sana Salehe, huwezi amini. Na roho iliniuma. Nikasema kwa nini ananiambia? Niliumia, nililia. Kwa nini anaweza kuniambia jambo kama hili wakati mimi namheshimu? Na mimi nikikaaga sijawahi kumneneaga mabaya kwamba huyu mtu kaniambia hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, au huyu mtu kanifanya hivi na hivi, au huyu mtu alifanya si ndio mambo mengi kanisaidia. Kanisaidia sana, vitu vingi kanisaidia, lakini kilichoniuma roho kunitangazia vitu ambavyo sivyo. Kama mimi anahisi kwamba huyo mtu alikuwa amenikosea, kuna vitu nilimkosea, angeniita, kwa sababu mimi ananimudu na ananiweza, kwamba bwana huyu ni dada yangu, ndugu yangu, njoo ndugu yangu tuongee kifamilia, kibinadamu, tukae bwana, kuna moja mbili tatu. Na mimi kama kuna kitu nimemkosea, endapo mtu tu anaweza kukutana naye akaongea naye, kama kuna kitu nimemkosea naomba anisamee kutoka moyoni. Kama kuna kitu nimemkosea, mimi binadamu, pengine ninafanya vitu mwida na mwenzangu mimi nakukosea. Kama kuna kitu mimi sijakukosea, ila unaamua kuniongelea tu mabaya ukikaa na watu, afu wale watu wengine wanani DM Instagram, wewe ambao tunasikia hivi na hivi kwa hivi na hivi, kumbe hauko hivyo, uko fresh. Inshallah kama Mwenyezi Mungu anaweza kumnani maskini anavyosemwa vibaya maskini, kwa sababu mimi ni maskini, wenzangu wana riziki, ndio maana naamua kukuongelea mabaya. Unajua sisi maskini sisi tunaongeleaga mabaya kuliko wenye riziki. Sio kwa nini watu maskini waga tunaongoza kuongeleaga vitu vibaya, watu maskini. Lakini mkuti mtu akakaa mwenye riziki zake akamwambia fulani iko hivi, fulani iko hivi, kwa sababu yule ana riziki.
Hebu niambie, eka wazi sasa, alikusingizia nini ambacho kimekuuma sana? Usimtaje jina, ila nini alikusingizia kabisa? Hata alikusingizia kitu gani? Usimtaje jina.
Alinisingizia nina ukimwi na nikaenda na vipimo, akanyamaza kimya. Aliongea sana vitu hivyo, Baadaye akaja, nikaenda na vipimo nikavionyesha.
Semaje?
Hajasema kitu, alivyotoka huko akaama huko kwenye swala hilo. Akaamia nimemsaidia sana, ana fadhila. Sio ni na ataona. Ataona hatofika kokote kule. Mpaka akamtaja mtu ambaye hahusiki. Akamwambia na yule aliyokuwa naye sasa hivi, yule anaongea naye sasa hivi, hata mimi naweza nikafanya lolote ile kwake, ataona. Kwa nitafanya juu chini, hatofika sehemu yoyote. Mimi ndo mimi, ndo mimi. Aliongea hivyo. Na akaja akamwambia mtu, akawa anawaambia watu wa karibu. Na siku nyingine tena kuna mtu akanipigia simu, nikampigia simu mwenzie, nikamwambia ongea, kwani mimi nimekosa nini? Na jambo gani baya nililolikosa duniani? Mimi mbona nina upendo na ninampenda kutoka moyoni? Jambo gani hilo la kunifanya mimi ananichukia, nimemkosea nini?
Ni mwanaume ni mwanamke?
Ni mwanaume.
Okay, mwambie neno la mwisho kama anakuangalia sasa hivi. Unamwambiaje kuhusiana na maisha yako?
Namwambia ndugu yangu, kuhusiana na maisha yangu, mimi nasubiri jambo lako la utaona, utanifanyia kitu kibaya. Ila mimi nakuombea dua njema usiku na mchana. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuongezee riziki, riziki kubwa na ndogo, akuepushe na maradhi mazito na mepesi pia. Aendelee familia yako kuipa neema na baraka, ndio ninalomwambia.
Mimi nikushukuru kwa muda wako Mwene.
Asante mdogo wangu.